Anamkisi.
Anapenda na anampenda.
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkisi hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudishe hapa.
Ndio hii.
Ndio hiyo. Tafikiri niko naye. Huyu namjua huyu. Huyu. Mnakuanga naye? Huyu anaitwa nani?
Hebu tungoje usiku kwanza. Na atarudi? Uko sure atarudi?
Tupeleke wenye wanalalanga usiku. Wanakujanga usiku saa ngapi?
Saa 5.
Kuja kwangu, akaingia kwangu, akachukua suruali yangu ya ndani. Ulikuwa unapeleka wapi? Ulikuwa unapeleka wapi? Wacha kuniambia. Ulikuwa unapeleka wapi?
Suruali yako kwani wewe unaweka suruali wapi?
Si ulichukua kwa kamba? Baba, katika jina la Yesu Kristo, na homa Shiro apatikane. Gaidamo ya Shiroke, oria Shiro kuja, Shiro kuja katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba, oh baba, toa baba, Mungu toa mapepo. Huyu mama ako na mapepo amepakawa katika jina la Yesu.
Endeni. Endeni.
Tufanye hivi.
Kila siku ni mama Mwende.
Mama Mwende.
We?
Tutapatana. Ati mama Mwende. Hata kama umewachia hapa na panga, mimi uniwezi. Unasema nini? Nimekuja. Nikate.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni mama Mwende.
Wewe ndo anaongelea mama Mwende.
Anasema leo mama Mwende.
Mama, aya, mama.
Jana mama Ati?
Gari. Ufunguo ya gari kwanza.
Gari ngani?
Leta ufunguo ya gari.
Kwani wewe uko na gari?
Sina gari ile ni nini?
Gari gani?
Ile ni mkebe iko pale.
Hiyo ilikuwa ya bwana yangu.
Ukafanya nini?
Ukamnyang'anya.
Nikamnyang'anya. Bwanako na mimi tu. Kwani ninyang'anye bwana ya brother ya bwanangu aje?
Si wewe unajua kwenye unaendanga.
Okay, mama Mwende. Ni mnaulizana nini na huyu?
Si huyu ananitaja mama Mwende, mama Mwende.
Huyu huwa ananitafutia maneno. Ndio maana nikashuku, ni hata si kushuku, ni ukweli. Ni nyinyi, ni yeye amewatuma.
Nimewatuma wafanye nini?
Hebu nikuulize, wewe unaniuliza nini mama Mwende?
Sasa wewe unatajanga bwana Mwende kila wakati mama Mwende.
Wewe unaniuliza.
Nimefanya nini?
Kwa sababu sijui ni nini unaniulizanga? Watu umewatuma kwangu kwa nini? Unatuma watu kila wakati.
Nimewatuma, nimewaona wapi? Sijatuma mtu mimi.
Sasa hao umewatuma nini?
Nani amewatuma?
Wanakuja na nia ya kuniambia mtoto.
Wamekuambia ni mimi niwawatuma?
Hata sitaki kujua, lakini kulingana na venye tunakaa na wewe, wewe ndio umewatuma.
Na kama hutaki kujua unaniuliza kwa nini? Umeniuliza kwa nini? Unaniuliza kwa nini?
Hiyo najua ni wewe umewatuma.
Ngoja jao.
Mimi sitaki kujua hiyo lugha, hata sitaki kujua.
Ni nini?
Da ndukamane na ono ngoja jao unaniuliza nini?
Lakini mbona Mbona huwa unatuma watu kwa boma yangu?
Na watuma wafanye nini?
Juzi ukatuma watu ati sijui ng'ombe.
Mama Mwende, wewe ni Mkamba?
Mimi ni Mkamba.
Huyu mnaulizana nini na yeye?
Huyu ni mchawi, si Mkamba.
Sasa huyu mimi ni mchawi.
Mkamba mchawi.
Nimesha kulonga.
Hata si kuniroga, kuniibia vitu.
Vitu gani?
Kuniroga na kuroga watoto wangu na hata kuniibia vitu.
Vitu gani? Vitu gani?
Alikuibia nini? Alikuibia nini?
Can you imagine? Aliniitisha ufunguo. Na mimi kama huyu, like sisi wa Kikuyu tunaweza sema huyu ni mwiru wangu. Akaniitisha ufunguo ya gari.
Mwiru ni kumaanisha nini?
Mwiru ni mumeolewa kwa boma moja. Huyu ameolewa na brother ya bwanangu mkubwa. Kwa hivyo in Kikuyu huyu ni mwiru wangu. Sasa akaniitisha ufunguo. Mimi naye juu mimi nikampatia, I think hata alinichanganya, nikampatia. Kumpatia tu hivi. Bwanangu kukuja kutumia hilo gari, alienda akapata accident.
Ni ukweli wewe?
Hiyo sio ukweli, ni kuniwekelea.
Ni ukweli.
Hai, nimefanya nini mimi?
Nani niwe nimepea ufunguo? Na hata saa hii tena leo ulikuwa umekuja kuniitisha. Venye nikakataa nikachanuka ndio ukaniletea hawa.
Nikakuitisha nini? Na wewe si unanimbianga kuku zangu, kila kitu unaimba.
Sasa kuku, angalia hii nyumba. Hii nyumba naweza fuga kuku wapi?
Ati unaweza funga kwa nyumba yako,
Hii nyumba naweza fuga kuku wapi?
Huyu anakuibianga kuku.
unaweza.
Huyu
Wewe ni mchawi. Hata watu wa kijiji wanakujua wewe ni mchawi.
Huyu hana kuku. Ni wewe uliwaambia, kwa sababu wewe unanichimba, wewe unanitafuta, wewe unanitafuta.
Niliwaambia nini? Si wanakujua. Wanakujua.
Huyu ni mchawi.
Sasa wewe una
Hata
Ni nini alifanya
huyu ni mchawi mkubwa sana.
ni nini?
ukaamini ni mchawi?
Huyu alikuja kwangu, akaingia kwangu, akachukua suruali yangu ya ndani. Ulikuwa unapeleka wapi? Ulikuwa unapeleka wapi?
Hebu nikuulize.
Wacha kuniambia.
Nikuulize.
Ulikuwa unapeleka wapi?
Hebu nikuulize. Suruali yako kwani wewe unaweka suruali wapi?
Si ulichukua kwa kamba?
Kwa kamba. Wewe unaanika wapi?
Uliingia ndani.
Suruali zenye zimeraruka nitachukua nipeleke wapi?
Hata kama zimeraruka, umelijuaje?
Wewe ulijuaje zimeraruka? Umejuaje zimeraruka?
Uliziona wapi?
Anaanika
Asi ulisema,
Ulionea wapi?
anaanika
Ulionea wapi zimeraruka?
umesema nini? Umesema hujui venye naanika.
kwa sababu huwa anaanika kwa kamba.
Si umesema kamba gani?
Kwa kamba wapi? Kamba gani?
Huyu huwa anaanika hata unaweza pata ameweka hata pale kwa gate kwa sababu anataka kuroga wanaume wenyewe.
Si umesema hujui venye naanika. Kwani mimi ni wazimu? Yaani moi, ni mogi.
Kwa hivyo huyu hata labda niwe Ni wenyewe amewaleta ndio
Mimi siwajui nimewaleta wapi.
Sasa mimi ndakuweka hii kitu by force sasa. Ndakuweka hii kitu by force.
Niwekeni na mimi sina shida.
Tunataka sasa kila mtu aseme siri za huyu sasa. Wewe huyu anafanyanga nini wewe?
Huyu atanaroga watu.
Huyu ni mchawi.
Mimi nimekulonga.
Hata sikuniroga.
Begi umesikia mambo.
Mimi
In fact wewe hata ni mwizi.
Mimi nimekuimbia nini?
Mwizi, mchawi.
Nini?
Hata yani hata sielewi.
So bado atakuwa na mchawi bado ni mwizi.
Guy. Ai, wewe unajua uchawi?
Mchawi mwizi.
Anaibianga watu.
Uchawi ni nini? Hata sielewi. Mimi sielewi. Sielewi ni uchawi ni nini.
Hebu kwanza nipatie ufunguo ya gari yangu.
Ufunguo gani?
Nipatie ufunguo ya gari yangu.
Mimi sina ufunguo yako.
Si ukae nayo.
Eh, wacha nikae nayo.
Pesa sio shida, pesa sio shida kwangu.
Eh, si tunajua wewe ni mtu wa devil worshiper.
Ni sawa.
Eh.
Wewe unajua devil worship ni kusema nini?
Ehe, unaabudu shetani.
Na ulipata wapi mtu anayeabudu shetani? Kama wewe huabudu shetani, ulijuaje?
Ehe, mimi si bwana yangu ni pastor. Mimi unaniuliza nini?
Bwanako ni pastor.
Eh.
Bwana yako ni pastor.
Eh.
Na yeye bwana yako ni pastor.
Kwa hivyo wewe ni pastor.
So mnafanya ni uchawi na yeye.
Hatufanyangi uchawi.
Pia yeye ni mchawi ama?
Wanafanya na yeye.
Tunafanya aje mimi?
Wanafanya na yeye.
Kwani mumbiri anaweza fanya uchawi?
Nani unamkania nini? Yeye ni Yesu.
So nyinyi mmeokoka.
Eh, sisi tumeokoka.
Na huyu
Wokovu gani? Wokovu gani?
Tumeokoka.
Wokovu gani?
Tumeokoka.
Ni wokovu gani hii ya kuibia watu na kuroga watu?
ni ukweli bwana yake ameokoka au ameokoka ama ni uongo?
Tumekuimbia nini?
Wokovu gani ndio nauliza?
Mimi nimeokoka, mimi najijua na bwana yangu tunajijua.
Wokovu gani ndio nauliza? Ni wokovu gani?
Tumeokoka. Si tunamjua Mungu.
Mnaendanga kanisa gani? Mnaendanga kanisa gani? Na mimi nikitokea kanisa huwa nawapata pale kwangu kwa gate.
Tukifanya nini kwako kukiwa hakuna mtu?
Wanafanyanga nini hapo kwako?
Huwa nawapata saa zote every Sunday juu ndio huanga tu bwanake anakuanga free. Huwa nawapata pale kwa gate wameketi.
Tukifanya nini kwako kukiwa hakuna mtu?
Wanafanyanga nini hapo kwako?
Wanakuanga wameketi hapo.
Wapi?
Uniambia huwa wanaketi hapo kwa nini?
Wewe umewahi uliza wanafanya nini? Wewe unafanyanga nini kwa huyu kila Jumapili?
Ungetuuliza tunafanya nini kwako?
Niliwauliza wakasema eti walikuwa wanatusubiri.
Hukutuuliza.
Wananisubiri na kwao ni hapa tu. Hawezi nisubiri hapo.
Kila Jumapili wanafanyanga hivyo.
Sasa
Wanafanyanga hivyo.
Sasa wewe
tukitoka mimi sijawahi, hatujawahi.
Pale kwangu ndio kanisa. Pale kwangu ndio kanisa na
Ai, unaniuliza nini?
pale kwangu.
Yes, ndokagolie.
Pale kwangu ndio kanisa.
Sijui.
Ati kanisa.
Hey, bana.
Sijui. Ona ndiye eko ndavia ehe.
Ama pale ndio madhabahu iko.
Unaniambia nini sasa?
We, ati nimeokoka.
Eh, Mweru, hata nasikianga Mweru.
Nishaona watu wameokoka. Nishaona watu wameokoka.
Mwenye amesema Weru, kumbe ni mtu wa wivu. Mimi hata sitaki hiyo Weru wako.
Wewe ndiye mtu wa wivu.
Hiyo mimi si
Sasa huyu
Wewe ndio mtu wa wivu.
wivu.
anakuonea wivu.
Sana, sana ananisemia
Anakuonea wivu na nini?
Huyu anapenda kuharamia sana.
ati mimi nimechukua funguo yake.
Haramia maharamia.
Mao wapi?
Hata labda ni wewe umetuma hawa.
Ni matume wafanye nini kwako?
Wamekuja na nia ya mtoto. Wamekuja na nia ya mtoto.
Mtoto
Si ama ulikuwa umewatuma wanibie wakanipata.
wakuimbie nini sasa?
Mlikuwa mmewatuma
Sasa
Anasema kucha usimama hapa utuelezee mama.
Hata kama unamjua, hata kama unamjua, kumaanisha huyo ni wangu.
Sasa mimi hapo ndo napenda. Simama hapo. Kwako ni wapi mama?
Kwangu ni hapa.
Kwako ni hapa.
Eh.
Director kuja. Ati
Hadi nikiwa kwa nyumba kila wakati ni mama Mwende, mama Mwende, mama Mwende amekula nini yake?
Hebu nikuulize, na
mnakombananga tuna huyu hivi.
Eh, huyu ni kila wakati.
kwani kwako haunanga chai? Kila asubuhi, hata
Umenipea chai mimi siwezi kunywa.
Hebu nikuulize mama.
kila asubuhi anakuja kwangu.
Before niulize kenye kimekuleta hapa. Huyu ndo mama umekuwa unasema Mwende.
Ni huyu, sio mwingine.
Sasa for information, huyu mama si hatumjui. Mimi sijai muona na simjui.
How will I know?
Hata yeye hatujui.
How will I know?
Wewe unajua kweli?
Mimi hata simjui mimi, sijawahi muona.
Nitajuaje? Nitajuaje?
Wewe umesikia tu akikutaja ukakuja.
Hebu nikuulize.
Eh, mimi nimesikia huyu akinitaja mama Mwende nikatoka.
Hebu nikuulize swali. Ulimi yenye usema ukweli na yenye usema urongo, unaweza tofautisha?
Hii yako naweza tofautisha, inasema uongo. Hii ulimi yako. Hii yako inasema uongo.
Ehe, kwa sababu iko na kala gani? Iko na kala gani?
Sababu
Wanasemaga ati mwenye mafi ujishuku. Mama Mwende alikosea ni nasi hatumjui.
Eh, hawanijui.
si hata mwenye mafi ujishuku, mwenye amenyamba anaanzanga kusema.
Kwa sababu yeye huwaleta watu. Huyu ndio huwaleta.
Mimi siwezi
Yeye ndiye anaanza kusema.
Huyu ndio huwaleta.
nikawa. Sasa nawaleta kiaje na siwajui?
Huyu ndio huwaleta.
Mimi siwajui.
Unaleta watu, si unikome. Ama
Haya sawa.
Nikukome aje kiaje na mimi siwajui?
uniambie nitoke, urudi.
Haya basi pia.
Hata ulinikuta huku.
Tosheki.
Sasa wewe umeoleka wa nyuma.
Haya ngoja. Haya basi. Wewe ni nini mwenye amekuoa wewe ni brother ya huyu?
Eh, ni brother ya huyu, ule mkubwa.
Wewe ndio ule mkubwa.
Mimi ndio mkubwa.
Huyu ni mdogo.
Eh, huyu ni mdogo.
Haya nyamazia hapo. Sasa huyu anaweza nisaidia kitu yenye nataka. Na nikiuliza hapa kitu nyamaze tafadhali. Sawa, mmegombana hapa mambo nini ya suruali zimeraruka, zingine zimechukuliwa kwa kamba, zingine kimenileta hapa ni kitu kimoja. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Mwende.
Unaitwa Mama Mwende.
Eh.
Huyu mnapelekananga naye mbio.
Ah, huyu wachana na yeye tumemzoea.
Mmemzoea.
Hata watu wa kijiji wanamjua. Mushene
Mkiwa na nani?
Mshene kelele kelele.
mushene watu wa kijijini.
Mkiwa na nani?
Eh, ndio kwa ese. Eko tugolia.
Yeah.
Hebu tuongee Kiswahili.
Yeye ndio kusema nini?
Eh?
Kiswahili kusema nini?
Tuongee Kiswahili.
Ah, kila wakati watu wamemzoea.
Kila wakati ni kelele. Watu wamemzoea. Sasa mama, mimi nataka nikuulize.
Eh. Ah.
Sisi kuna mtoto tunatafuta.
Aha.
Na before nikwambie kuna mtoto tuliokota.
Aha.
Na wakati tuliokota huyu mtoto, kuna mtu alituambia, sasa si huyu sasa ndo namueleza ndo usiseme ndiye ametuleta.
Ah.
Kuna mtu alitudirect hapa.
Akasema huyu mtoto anakuanga kwa hii boma. Na sisi kuna wakati tumekuja hapa tukapata shamba boy. Ako na shamba boy Mluya.
Eh, ako naye.
Eh, Mluya hivi. Leo simuoni, I don't know.
Sijui ameenda wapi, ameenda huko kutafuta majani.
Huyo shamba boy akatuelezea ameona huyo mtoto kwa hii boma. Na mpaka akammention jina. Umenielewa?
Eh.
Huyu mama tumejaribu kumuuliza anakana. So, mimi nimejaribu kumuelezea kuna mtoto tuliambiwa alikuwa hapa.
Sikia maneno, sikia maneno.
But huyu anapingana. Unapingana, unapingana mpaka unakuja unasema.
Mtoto,
Mbona hutaki kitu hata tueleze?
Mpaka anasema wewe, hebu nikuulize, huyu unamjua vizuri?
Hebu niambieni huyo mtoto.
Sasa unauliza huyu, unamuuliza kwa nini?
Huyu ni mwili wangu.
Obvious atasema sijui nini.
Huyu amezaliwa wapi huyu?
Huyu.
Ataniwekelea.
Huyu kwao ni Murang'a.
Huyu ataniwekelea.
Huyu kwao ni Murang'a. Basi nyamaza, huyu aongee. Wacha kujitetea.
Nitanyamaza kwa nini?
Si kwani ni Murang'a?
Wacha kujitetea.
Si kujitetea kwa sababu mimi sijui huyo mtoto.
Ni huyu anaongea, ni mimi nauliza huyu ama ni wewe unaongea mama?
Hebu nikuulize. Junior alikutuma, sinajua
Unajua kwanza
Mimi sijamtuma.
Obvious maneno yenye mtaongea hapa.
Kwanza
Sijawatuma.
Nyinyi mnajuana.
Kwanza
Wewe unajua, wewe mbona unasema huyu ametutuma na hata sisi Hata
Mimi hata siwajui. Siwajui.
Kulingana na maneno yenye mnaongea.
Siwajui. Siwajui mimi.
Sasa mama nisikize, akatuelezea vizuri yeye hamjui.
Eh.
Na according to me, tuko na information.
Simjui mimi.
Mimi nataka tu mama utusaidie kwa sababu umekaa hapa miaka ngapi sasa hivi?
Hata saa hii simjui.
Mimi niko na miaka 5.
Hapa umekaa hapa miaka 5.
Eh.
Kuna mahali ulikuwa unaishi before mkuja hapa?
Ah, nilikuwa naishi huko Ushangu lakini tukakuja huko na mzee.
Mkakuja hapa, mkakuja hapa na mzee.
Eh.
Sasa huyu amekaa hapa miaka ngapi hapa?
Hata hii boma ni kuwapea niliwapea. Huku ni kwangu.
Hatukatai uliwapea.
Sawa.
Sisi hata utuelezee venye uliwapea boma, venye
Huku ni kwangu.
Venye unawasaidia ni sawa.
haukuwapea. Sisi haituhusu. Hiyo panga mweke vizuri, atakimbia achukue. Nani hiyo panga mtoe hapa? Atakimbia achukue hiyo panga. Sasa mimi nataka tu tuambie mama, wewe sasa.
Mimi
Mama Mwende. Mwende ako wapi?
Mwende. Mwende anasoma.
Ako na miaka ngapi?
Wacha kusema anasoma.
Anasoma.
Si ulimwambia aende atafute bwana akuletee unga.
Atafute bwana mgani? Haya, kwani wewe unajuanga maneno ya wenyewe?
Huyo mtoto ako 16 years.
Haya. 16. Uongo. Hiyo ni uongo mtupu. Kwani mimi ni bibi ya pasta. Mimi ni bibi ya pasta na huyu ni mchawi. Eh, sasa mimi niambie mtoto atoke shule akaolewe aniletee pesa. Pesa gani? Na mimi niko na pesa.
Hata niko na namba ya Shiro. Ya huyu mtoto wake bado anaitwa Shiro wa huyu.
Mwende.
Mwende.
Eh, Mwende Shiro.
Mwende Shiro.
Eh.
Uko nayo?
Eh, niko nayo.
Hauna, hauna.
Nayo.
Mtoto wangu hawezi akupea. Hata mtoto wangu hana simu. Huyu ni mkora.
Haya, mtoto wako anaitwa nani?
Nikuulize.
Mtoto wa nani?
Unasikia?
Mtoto wangu anaitwa Caroline Mwende.
Amewatuma. Si unasikia?
Mtoto wako anaitwa nani?
Caroline Mwende.
Sababu amewatuma.
Mtoto wangu hana simu.
Hana simu.
Hana simu.
Naona pigia
Si mtoto wangu anasoma.
Shiro Mwende ndo nani?
Niko na namba yake.
Shiro Mwende.
Eh.
Kukuwa na namba ya Shiro Mwende sio shida.
Shiro, mimi hakuna mtoto wangu anaitwa Shiro. Shiro ni Mkikuyu, mtoto wangu ni Mkamba. Anaitwa Shiro aje?
Haya, nyamaza, sio imetuleta. Mama, nataka uangalie huyu mtoto vizuri. Huyu mtoto mwenye anakunywa maji. Wacha nianzie kwa mafans. Mafans, angalia kwa mafans kwanza waone kile tunatafuta. Wasiseme huyo mtoto mwenye anakunywa maji vizuri director. Huyo. I think wameona hiyo kitu. Mama, nataka nikuulize. Huyu mtoto mwenye anakunywa maji kwa chupa huyu. Huyu mtoto. Umaimuona?
Eh.
Umaimuona wapi?
Si huyu mtoto anakujanga kwa huyu hadi yake huyu.
Anakujanga wapi?
Anakujanga mwezi wa 5 alikuwa huku na Disemba alikuwa huko. Si ni hadi wewe ni hadi yako unakataa unakana mtoto na ni wenu.
Si mimi hata simjui.
Anakujanga. Anakujanga huyu mtoto.
Mgani?
Huyu.
Huyu mtoto anaitwa nani?
Huyu anaitwa Shiro.
Anaitwa Shiro.
Eh.
Mama yake anaitwa nani?
Anaitwa Ani.
Mbona unapingana wewe?
Na natanganya na Ani ni sister yako.
Sababu huwa ananichimba. Huwa ananichimba.
Nakuchimba mimi nakuchimba wewe nakuchimba wewe ni shamba.
Amekuja na hiyo mnini.
Siwezi nikakuchimba nakuchimba wewe ni shamba.
Ndio maana amekuja na nia ya mtoto.
Mimi nataka nirudie. Huyu mtoto, huyu anaitwa nani huyu mtoto?
Huyu anaitwa Shiro.
Amewahi kuwa huku?
Eh, mwezi wa 5 na mwezi wa Disemba anakujanga kwako.
Amekuwa
Labda nakuanga
Si ni sister yako.
Ngoja.
Anakuja.
Ngoja. Kuna nataka kuelewa. Huyu mtoto anaitwa huyu auntie.
Eh.
Auntie inakuja aje?
Huyu.
Eh.
Si huyu mtoto mama yake ni sister ya huyu. Mama yake ni mama mdogo.
Nimekueleza.
Na mimi simjui.
Unamjua si ni wa sister yako ani?
Simjui.
Unamkana?
Simjui.
Muthoni.
Simjui.
Unakana mtoto wenu.
Eh, kwa sababu simjui.
Aya, labda nasikianga nyinyi mnaendanga kwa mandevil worship, labda mmemuuza. Ndio maana mnakana mtoto wenu.
Si wewe unajuaje
Aya.
Wewe ulikuwa umesikia mtoto amepotea?
Eh.
Ulikuwa umesikia amepotea?
Na kama wewe ni mzuri, mbona hukumjua?
Na mbona wewe ulisema hukusikia amepotea?
Mimi sikusikia.
Si anakujanga kwako.
Sikia aje amepotea na wewe hukusikia amepotea?
Eh, kwa sababu sikusikia.
Unakana mtoto wa sister yako.
Na sijasikia.
Ni mtoto wa sister yake.
Eh, sister yake mdogo.
Na mbona sister yangu hajainiambia?
Mimi kama mmemuuza kwa devil worship mpate hiyo gari unasema sijui.
Sasa nikuulize. Haya, sasa kama haikuhusu, tusaidie namba ya sister yako.
Niwapea ya nini?
Si uwapee watafute mtoto waende kwa polisi.
Si waende post.
Wapee namba.
Tupee namba ya sister yako.
Si yeye awape. Si anamjua.
Mimi ni wapee na siwajui.
Hautujui aje na unajua Si unasema unajua Shiro.
Sijui hawa, mimi najua Shiro. Shiro namjua lakini hawa siwajui.
Dadangu hana mtoto anaitwa Shiro.
Ako na yeye.
Kwa hivyo wewe elezea vizuri.
Ako na yeye.
Hebu huyu mtoto ni wa Shiro.
Elezea.
Huyu mtoto ni wa huyu. Ni wa sister ya
Huyu ni wa sister huyu anaitwa sister yake anaitwa Han.
Elezea vizuri.
Mama, sister ya huyu anaitwa Ann.
Kwa sababu mimi hakuna sister yake mtoto anaitwa Shiro.
Kuna yeye, kunaye.
Hakuna.
Anakujanga huku. Huyo Anna anakujanga huku.
Huyu Ana anakujanga huko.
Si alikuja akaleta mtoto na akakuachia akaenda.
Kwa hivyo unaachiwa mtoto.
Akaniachia.
Ama ni huyu ndiye aliutupa mtoto sasa.
Ama
Sio huyu, ni sister, ni mtoto ni wa sister yake. Mtoto alipotelea kwa mikono yako. Hata sister yako una picha.
Mimi simjui.
Alipotelea kwa mikono ya huyu.
Una picha.
Kuambiwa.
Wewe ndio tutaenda na wewe tafadhali.
Una picha, una picha hata ndio maana
Tutaenda na wewe. Umesikia? Si huyu amesema tutaenda na wewe.
Siendi mahali. Siendi mahali.
Wewe pingana hapa tu saa hii. Naam, umesikia?
Siendi mahali.
Mtoto ni wa sister wa huyu mdogo anajiita.
Siendi mahali. Mtoto mgani?
Na huyu anamjua.
Namjua.
Na hii kitu ipo India walikuwa hapa Disemba na mwezi wa 5.
No.
Walikuwa.
Imerudiwa sasa na watu wangapi? Watatu. Ule msichana ule msichana sita
Kwa sababu wananitafuta.
Mimi
mention
Hawa watu majirani wananitafuta.
nakutafutia nini? Siwezi nikakutafuta. Mimi nakutafutia nini?
Ni wewe unanitafuta.
Mimi nakutafuta nikupeleke wapi?
Si utafute vitu zako.
Sasa bibi ya pasta anaweza kutafuta wewe?
Uniachane. Bibi wa pasta, bibi ya
Eya, mmeuza mtoto wa sister yako kwa devil worshiper mpate gari.
Bibi ya pasta.
Wai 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 wai.
Tupate gari. Ile gari tumeuza na juu ya mtoto. Si hata nyinyi muuze.
Gai. Mimi niuze nini? Mimi nangojea Mungu.
Kwani hatujui hatujui mahali gari zinanunuliwa?
Haya, baraka hutoka kwa Mungu, haitokeangi kwa mwanadamu.
Hatujui kwenye
He, nyinyi mnasema haraka haraka ndio mtajirike. Sisi tunaenda polepole tukingojea Mungu.
Hata sijai msikia.
Ati Shiro, Shiro si ni wa sister yako.
Unataka kukana kitu yenye inaonekana wazi.
Unakana nini? Aya.
Unataka kukana kitu yenye kila mtu sasa kila mtu anaona.
Si akane.
Mbona mnanilazimisha?
Tuko na evidence mpaka na hapa.
Huyo mtoto simjui.
Hata tukienda mbele nitasema hivyo.
Sawa, wewe useme.
Sasa hata kama umeweka sister yako kwa blacklist, shauri yako, nitasemea mbele.
Maybe ameweka sister yake kwa Illuminati.
Eh, wapate wapate gari.
Shauri yenu venye mtanifikiria.
Wapate gari.
Sasa una hata hata
Biashara yenye mnafanya na huyu. Biashara yenye mnafanya.
Wameweka mtoto kwa Illuminati wapate gari.
Mimi naweza jua hata si ya ukweli.
Maybe gari yako, si ndio?
Watu wote wenye wako na magari
Hiyo gari yake si ya ukweli.
Hapana, hapana.
Illuminati.
Acha mtu alinikuta nikiwa na miaka 5 na yeye ako na miaka 2, akuwe tajiri kuniliko. How?
Kwa nini?
Mama, Kwa hii familia
Italingana na venye unatafuta mali.
Eh.
umeoleka kwa hii familia miaka ngapi?
Mimi nimeoleka miaka 20.
Miaka 20. Wewe umeoleka miaka ngapi hapa?
Miaka 12.
Miaka 12.
Eh.
Sasa ni swali, wewe umekaa hapa miaka ngapi?
Miaka 5.
Miaka 5. Wewe umekaa hapa miaka ngapi?
Miaka 10.
Miaka 10. Aya, inakuja aje?
Ni mimi nimewapea.
Umewapea kivipi?
Hii shamba lilikuwa la familia na tuko na lingine kule Ushago. Sasa tukaonelea kwa sababu hapa nyumba ukijenga mnaweza rentisha at least tupate kakitu na kule shamba liko fertile. Tunaweza lima kule, tunakuja tunajenga nyumba huku. Sasa mimi ndiye nilitangulia kwa sababu hili shamba ni mimi nilipewa. Nikakuja nikajenga haya manyumba yote na ndio maana nikawaita nikawapea manyumba. Lakini kulingana na venye nawaona nitawafurusha na wataenda.
Sasa hizi plot ni zako?
Hawatakaa huku. Hizi ni zangu. Hizi ni zangu. Na nitawafurusha.
Ni ukweli ni zake?
Hata kama ni zake, si ni yeye alitutoa ushago akatuambia huko tunaweza lima, huko hakuna mchanga inasalimika.
Ndio.
Au kama si unatulishisha ushago, mimi siwezi nikarudi.
Sasa wewe fanya hivi, acha nikusaidie.
Eh.
Rudi ushago, mkae huko, mumnyime huko, asilime huko.
Eh.
Auze plot zake.
Mimi sina shida. Mimi sina shida.
Hapana, mimi huyu tajiri si yako, ni ya familia.
Nyumba yenye nimempea.
Ni familia hii.
Eh, au kamsi.
Nyumba yenye nimempea. Nyumba yenye nimempea yenye anakaa.
Aya, aya, sasa tuko hivi mama.
Ni ya 20K. Hizo 20K per month ni siwezi nini? Siwezi fanya kitu.
Umepea nyumba ya 20K.
Nyumba ya 20K.
Hapa nyumba ya 20K ni gani?
Hata hapa ukiangalia, hapa ni nyumba K. Hapa kuko na nyumba ya 20K.
Wewe unakaa kwa gani?
Mimi nakaa ile ya Ero, amenipea hiyo. Ako
Ni one bedroom ama two bedroom ama ni single?
Kasingo.
Na wewe hiyo ndio walipisha Hiyo ni ya 20K.
Ati 20K. Kai, kwa hivyo utofautishani, hata ujui hata uelewi.
Italingana na area.
Area gani?
Inalingananga na
Eh, area gani? Hii ni area. Sasa hii ni remote ushago, ushago, ushago.
Usiongee vibaya, utafukuzwa ukose mahali pa kulala.
Nitakufukuza.
Ah, anifukuze. Anifukuze.
Pesa ningekuwa
Utaenda kulala kwa mahindi.
Ah, nitalala huku.
Utafukuzwa ulale kwa mahindi.
Nitalala.
Unangoja bwanako mwende ushago.
Wapi tuende wapi? Tunaweza kumtoa nyinyi muende mkalime.
Hii nguo kwanza si ni mimi nilikupea.
Ai, ulinipea nini? Ai, hebu angalia vile nimevaa. He.
Hebu nikuulize.
He. Niulize.
Kwanza ile bafu mmeblock.
Bas, bas.
Umeblock na nini?
Bas, wewe fanya hivi. Wewe utamtuma aenda aoshe bafu. Mimi nataka kujua hapa. Wewe umesema unajua Shiro.
Eh, namjua.
Aya, mama yake unamjua?
Eh, namjua.
Aya, uende uko na namba yake?
Mimi sina namba yake, huyu ndiye alikuwa na namba yake.
Hauna na unajua.
Ai, mimi nilikuwa na namba yake, mimi ni mwili wako.
Na wewe ndio sister yake. Au kama mimi naweza kuwa na namba ya sister yako.
Inaonekana unajua sana. Inaonekana unajua sana.
Sijui.
Sasa hauna namba yake.
Anipee nini kwa hali gani? Anipee.
Amsikizanangi naye.
Hatuelewanangi ndio maana tume Mweru.
Sababu ya huyu. Sababu ya huyu.
Mbona hamuelewani hata na dadangu? Mwenye unasema ati mtoto wake amepotea.
Dadako. Mimi hatuelewani na yeye na alikuletea mtoto na akaenda. Mimi hata sitakagi kujua.
Na mbona haukukuja kujua kwa nini nililetewa kama unasema ukweli?
Mimi nasema ukweli kwa sababu ni sister yako.
Mimi hakuna mtoto nililetewa. Hakuna mtoto nililetewa.
Uliletewa.
Mimi hakuna mtoto nililetewa.
Hebu nikuulize.
Niulize.
Shiro alipotea akiwa kwa mikono ya nani?
Alikuwa kwa mikono ya huyu mama. Huyu hadi yake huyu.
Sikiza, siwezi sema mtoto simjui, huyo mtoto simjui.
Si useme tu kama mtoto. Si useme tu.
Kumbali mtoto ni wa sister yako.
Na Sitakubali mtoto mwenye simjui.
Haya, utaenda kusemea mbele.
Sitakubali. Ni sawa.
Okay, unajua kwa Murang'a?
Kwa Murang'a si tumeoreka mboma moja. Nakana mtoto wa sister yako.
Ndio umeulizwa unajua kwetu?
Ah, ndio nakuuliza hapo. Kina Murang'a unajua huko?
Unajua kwetu?
Si ni kwetu.
Hata siwezi taka ujue.
Eh, najua.
Siwezi taka ujue. Siwezi taka ujue.
Tunakaa na wewe huko. Ulikuwa unakaa huko.
Siwezi taka ujue.
Ati uchawi. Mimi nimekuambia mimi ni bibi ya mchungaji.
Murang'a si kwetu. Hata nikienda kwetu kwani kuna shida gani?
Kama unaweza wauliza waulize.
Hati?
Kuna shida gani?
Mimi hawa wanapiga tu kelele. Waulize kitu.
Nako na vitina mingi.
Kwa sababu huyu
Mbona unajaribu
Fitina gani?
Kwa sababu mtoto mimi simjui.
Niko sure huyu madamu anaongea.
Mimi naongea ukweli.
Kwa sababu mko pamoja. Ni aliwatuma.
Na mimi siwajui.
Ni aliwatuma.
Useme tulikuwa na yeye ama hatukuwa na yeye. Ni sawa, but huyu madamu niko sure anaongea.
Na mimi huyo mtoto simjui.
Mimi umjui na ni wa sister yako mdogo.
Huyo mtoto simjui.
Unakataa mtoto wa sister yako.
Unasema wewe ndio tajiri huku mpaka unawapatia nyumba ati 20,000. Niko sure huyu madamu anaongea. Na anajua ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli.
Aongee Na kama
Naongea ukweli.
Huyo mtoto
Na kama anaongea ukweli, mtafute na yeye. Basi aende awapeleke.
Wanitafute Niwapeleke wapi?
Mwenye simjui, mimi sijui.
Sasa ni wewe uliletewa mtoto.
Kwani huyo mtoto ako na nini yenye hata huwezi sema tu ni mtoto ni huyu na huyu na ni mtu.
Sijui mnatafuta nani.
Ako na nini yenye huwezi sema?
Na mtoto mwenyewe nitasema ako na nini na mtoto mwenyewe simjui, nitasema
Si ni wa sister yako umjui aji?
Utakosaje kujua mtoto wa sister yako?
Unamjua?
Huyo mtoto simjui.
Umjui na ni wewe uliletewa.
Mbona unakosa kumjua
Huyo mtoto mnasema ati wa Ann. Hakuna mtoto wa Ann amepotea.
Kama umjui ni kuficha mnaficha huyo mtoto hamtaki tuwajue.
Amepotea. Walimuuza kwa devil worshiper ili wapate hiyo mankali.
Waliuza huyo mtoto Shiro.
Eh, Mimi
Ai, wewe ulisikia aje?
Na ulijulia wapi?
Mimi nilijulia wapi?
Hata huyo Shiro simjui.
Inaweza kuwa hata ni ukweli.
Inaweza kuwa
Sisi ni wachungaji. Kwani mchungaji aonyeshangu, bwanangu anaonyeshangwa.
Bwanake aliona.
Eh, aliona.
Ulijaribu kuwauliza.
Huyu hata ukimuuliza ni kitu bure, atatusi bwana yangu na ndio mkubwa. Sasa huyu wataelewana na nani? Hata kwa kijiji wanamjua,
Niliambiwa ukweli.
Anabebanga bwana
wanawajua kwa kijiji wote wanawajua.
Anabebanga bwanangu.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Tunakujua.
Kufanya nini?
Wacha nikwambie Haufanyi
Ni nini? Sifanyi vizuri kwa sababu simjui.
Sasa unajigamba.
Na kama kufanya vibaya
Anajigamba juu ya pesa na pesa uisha.
Mnanilazimisha.
Pesa uisha. Tutaomba na huyo mtoto atapatikana.
Amen.
Mama mtoto
Unasema amen na umjui Mungu.
Sijui huyo mtoto.
Aija, au kama unasema amen. Oh, kumbe ameanza kuitikia mambo ya Mungu.
Nimesema
Oh, kwa hivyo ulikuwa mchawi.
Mtoto atakuja.
Eh, ndio atakuja. Utaomba akuja. Kama si ameitikia imeni.
Anza kuomba.
Oh, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Shiro apatikane. Gaidamo ya Shiroke, oria Shiro akuje, Shiro akuje katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba. Oh, Baba toa baba, Mungu toa mapepo. Huyu mama ako na mapepo amepakawa katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini Shiro atakuja.
Kwa geti yangu.
Geti yako atakuja.
Ati mnaenda kanisani. Pale kwangu mnaweka madhabahu gani?
Madhabahu gani?
Wewe unaendaga kanisa?
Mnasema ati mnajua Shiro.
Sasa huyu aendangi.
Naendanga, huwa naenda na nikienda ndio nikitokea kanisa ndio napata.
Unatukuta tukikaa kwako tukifanya nini kwako?
Huwa nakuta kama ameketi.
Tukifanya nini?
Ndio utaniambia.
Mimi nakaa kwako nikifanya nini? Na hatuelewani. Naweza kaa huko.
Nitajua na sasa kuanzia leo nitakuwa nawachunguza.
Acha. Chunguza.
Nadhania nimeenda kanisani na nyinyi hiyo kanisa yenu ya
Oh, kwa hivyo uendangi. Si unasema tunadhania umeenda. Eh, sikia, amesema tunadhania.
Nitakuwa ati nimeenda.
Wacha niwaambie tu.
Anasema tunadhania.
My true fan. Wacha niwaambie tu kitu kimoja. Hawa mama watakuja kuuana. Acha niwaambie tu kitu kimoja tu. Nyinyi mtakuja kuuana.
Mimi siwezi nikamua.
Nikwambie kitu kimoja.
Mimi nimeokoka.
Wewe ulipewa shamba wapi?
Nitamuua wewe.
Mimi Tulipewa ushangu.
Ngoja, ulipewa shamba wapi? Huyu akakuita hapa.
Akaniita akaniambia hiyo mchanga ya huko ndio tunaweza lima.
Warudi
Rudi ukae ushago.
Siwezi nikarudi. Hii boma tulipewa na wazazi, si yake.
Kunifuruga.
Nikuvuruge aje? Kwani mimi nikiona nikionyeshwa tukionyeshwa chenye unafanyanga, kwa nini tusifanye?
Mnaonyeshwa.
Tunaonyeshwa na mndaro wa Mungu.
Kwenye huyo mtoto mnasema mwenye si
Si mtoto atakuja, si nimeomba na ukasema imeni. Kwa nini niliomba ukasema imeni? Nimesema nini mtoto atakuja ukasema imeni? Kwa hivyo wewe unajua penye unafanyanga.
Amen ni kusema na iwe hivyo.
Eh, kwa hivyo na kama wewe unasema si umeniambia mnadhania tunaendaga ninaendaga kwa kanisa, umesema Unadhania unaendaga kwa kanisa lakini utajificha.
Endeni Mumtafute, mkimpata, mniambie huyu ndiye
Kwa hivyo hakuna pahali unaendaga.
Oh, so
Bwana yako na bwana ya huyu bado wanakuanga na hii vita ama tu ni nyinyi watu wawili?
Ah, ni sisi, ni huyu.
Ni sisi tu.
Sasa angekuwa bwana yenu.
Mabwana hata hawananga shughuli.
Sasa
Na bwana yenu amewakalisha chini, bwana yako na wewe akawakalisha chini mkaongea.
Ni kwa sababu Unaona huyu bwana ya huyu ndiye mkubwa wa bwanangu. Unapatanga bwana ya huyu kama kuna
Anapatanga nini? Wewe unakuanga kiherehere, hata ukiambiwa na mzee unamtusi.
Anamtuma kwa sababu bwanangu ni kama amelewa kidogo na huyu.
Anamtusi mtusi. Anamtusi mtusi, unamtusi bwanangu.
Lakini anakaa ni kama Wanambeba kama mtoto bado mpaka saa hii.
Si ni mtoto.
Advantage.
Wana take that advantage.
Okay.
Hawakuwa wanataka aoe. Kwa sababu yeye
Hatukuwa tunataka
akuoe ama aoe.
Hawatakangi aoe hata kama venye alinioa.
Hatutakangi kwa nini na sisi ni wachungaji?
Kwa sababu mnataka mkule mali yake.
Ah, sisi hatutaki.
Mnataka mkule mali
Hatutaki.
Uko na wivu kwa sababu uko na akili na wanashindwa kupata mali yake.
Hatutaki.
Ndio.
Hatuwezi tukatuatilia watu wahubiri.
Hii uchungaji yenu ni ya kiroho ama ni ya biashara?
Hii ni ya kiroho, si ya biashara.
Kuna uchungaji ya kiroho na biashara.
Na ni ya
Ah, hii yetu ni ya kiroho.
Kuna mama mwingine aliniambia ati huwa wanaombewa huku. Na wakiombewa mara wanaambiwa namlete TV ndio mali mambo yenu ikuwe sawa.
Tukiingia hapa ndani kuna TV.
Wapi? Hakuna TV. Mimi sisi hatuitishangi.
Lakini hawa watu
Ushahidi TV wanaingizwa hapa ndani.
Endeni mchukue, enda uwapeleke, mkitoa TV ni sawa.
Ulete TV. It is Ulete TV ndio mambo yako inyoke.
Wapi tupeleke wapi? Ai.
Sikia hivyo, hata kama ni mimi siwezi leta TV ati ndio mambo yangu.
Mimi naweza itisha TV.
Sasa huwa wanaitisha kuku kama hizo kuku zenye anasema.
Ai.
Wanaletewa.
Wapi?
Huwa wanaletewa.
Tunaletewa kuku na watu.
Na watu wengine hata wenye wamewaombea.
Devil worship ndio wanaitishanga vitu kama hizo makuku.
Kuna watu umewahi ona walikuwa hapo hivyo na mambo yao hujanyoka. Kuna mtu leo ameleta kuku.
Nimeona wengi.
Kwangu.
Nimeona wengi sana. Hata Hizi kuku si za kununua.
Hapana, hiyo ni uongo. Ni za kufanya nini? Wewe ndio mjuaji sana kwa hii kijiji. Sema sisi ni pastor na tujui.
Hata sema bwanako, lakini wewe.
Mimi nimeokoka. Hata kama mimi ni Mkamba, Wakamba uokokanga.
Wewe ni Mkamba yule mbaya mbaya.
Wakamba wanaokokanga.
Hapana, nyinyi mnabaingi miti mnanunuanga. Oh, hapana. Thoroko neke. Sijui. Ndio we. Ndio se.
Si unanitumia watu tena.
Nikutumia watu kwani mimi nimekuambia siwajui, nimepata strangers. Mimi siwajui. Siwajui.
Hata kama amewatuma ama hajawatuma.
Sijawatuma.
Ananitumia watu.
Ametuma watu wangapi?
Yeah, watu wangapi?
Kuna watu alituma.
Walituma wafanye nini?
Kuna watu walituma ati wanakuja wanataka ati kununua nguruwe. Kama kesho nikakuta nguruwe hakuna. Nitasema ni nani?
Sasa ni mimi nimewatuma waibe.
Nani mwingine pengine nguruwe ilikata kamba ikienda kula.
Huyo mwingine naye akatumwa ati hata alikuja akaniambia nimeambiwa na mama fulani yako pale unipe maji ya kukunywa. Nikamuuliza kwani yeye hana maji ya kukunywa?
Mimi
Dakika na nusu kwenda
Mimi sijatuma mtu, sijatuma mtu.
Kumchotea, nilipata huyo mwanaume kwa bedroom. Ndio sasa Kamera kulingana na venye nakujua.
Mimi sijamtuma. Oh.
Nichukue video utumie bwanangu.
Hapana, mimi siwezi. Mimi wewe unaombaga Mungu, uongo umeniwekelea.
Huyu anasema hizi, huyu anasema kuku za huyu watu wanaletanga kuku ndio waombewe wapate nyota.
Hakuna, hakuna. Sisi hatuitishangi, hatuitishangi.
Mchawi.
Huyu ni mchawi.
Mchawi aji.
Mimi si mchawi.
Mimi si mchawi, mimi nimeokoka. Mimi si mchawi. Mimi si mchawi.
Wewe huyu ni mchawi.
Eh, huyu ni mchawi.
Aya, wewe huyu ni mchawi.
Kawaida kawaida kawaida, hata watu wanamjua.
Mimi wewe ni mchawi Kalumazira. Mimi sijui uchawi. Uchawi sijui, sijui.
Mimi siombeangi watu.
Mimi naombeanga.
Watu na kuwaitisha kuku.
Mimi siwaitishangi.
Wafanyia
Si umesema kwangu kuko na TV? Hakuna kitu.
Mbona usiwafanyie free of charge?
Mimi nawafanyia siitishangi. Umewahi ona?
Unawaombeanga for free.
Unaitishanga.
For free. Kwani kama saa hii nimeomba ukasema Shiro atakuja. Eh, si umeokoka? Si umesema unaamini?
Huyo Shiro mwenye unasema mwenye mimi simjui.
Ni wa sister yako.
Nyinyi nasikia mnapigana kelele.
Utalazimisha masista zangu wakuwe na Shiro mwenye simjui.
Umjui na ni sister yako amekuletea Shiro.
Mimi simjui.
Unamjua?
Shiro simjui.
Unamjua?
Na hakuna sister yangu ako na mtoto anaitwa Shiro.
Uko na Shiro ni wahani.
Wewe sema unatafutia mwanamke anaitwa Shiro.
Unamjua? Eh. Sitafuti. Hapana, ni mtoto wa sister yako. Hey,
Na huyo mtoto mbona hamkukuja na yeye?
Hapana, huyu mtoto wako siwezi taka. Angeona hii kisanga yote hapa. Angeona hii kisanga yote.
Nitajuaje? Nitajuaje?
Utajuaje na ni Shiro?
Wacha niwaambie tu vizuri. Nyinyi mko, wacha niongee tu ukweli. Nyinyi mko na personal issues zenu. Nyinyi mko na ni zenye hazituhusu. Mko tu na personal issues. Hebu songa hapa, songeni hapa. Hii nini ipite. Songa hapa. Sitaki, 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 simama hapa. Simama hapa.
Nyinyi kuja hapa na umbwa yako ndio hiyo. Tafadhali, hiyo ni yako.
Unaona hiyo ndio anakulishanga watu. Kwake kuna isaingia mtu kukiwa na hii umbwa kweli?
Kwani mbwa ni ya kufanya nini?
Sasa ngoja. Nyinyi mko na sikiza.
Sasa.
Nyinyi mko na personal issues zenu zenye hazituhusu. So nyinyi kama mimi ndaingilia personal issues zenu, ni allow tu niongee na mmoja mmoja wenu. Tafadhali. Mama, tunaweza ongea na wewe kidogo tu.
Eh, tuongee.
Na usinifiche kitu, niambie tu ukweli kila kitu.
Sawa, sawa, nitakwambia.
Utaniambia kila kitu.
Eh.
Utakubali niongee na wewe?
Najua ataropokwa tu na sina shida.
Sasa wacha Sasa wacha niongee na huyu nimalize.
Nilikukubalia. Sawa.
Nikimaliza
Uropokwe yote hata
Eh, nitasema yote. Nitasema.
Utasema yote
Nitasema yote. Hakuna kitu naficha.
kuhusu huyu.
Eh.
Tutafute mahali tusimame tuongee.
Eh, tutafute.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Ah, watu wako na mambo yao yenye mimi hata hatuhusu. Na tulisikia tukaambiwa hii boma kelele ziko kwa hii boma. Ni Mungu tu anasimama na hawa watu.
Eh, na Mungu huyo ndio naombanga. Na nitasema ukweli juu nasema nikiwa mbele ya Mungu.
Ukweli mtupu. Hapa mbele ya Mungu.
Eh, nimeapa mimi Mama Mwende.
Wewe kama nani? Wewe kama Mama Mwende.
Nimeapa mbele ya Mungu nitasema ukweli yote.
Katika hii TV Nitasema ukweli.
Eh, nitasema ukweli. Nitasema ukweli.
Ndo nani apatikane?
Shiro apatikane.
Utasema ukweli.
Nitasema ukweli, Shiroani apatikane.
Ye, yeah, Shiroana apatikane.
Eh.
My people, mimi nimesema thank you. Wacha Mama Mwende atuelezee ukweli, tukimaliza Mama Mwende pia tuongee na huyu. Thank you na tupatane next time. Bye bye.